Hello, hello Tanzania. Kwa jina wanaweza kuniitaga Anord Wbz hapa, au sio? Aka mzee wa makamuzi, mzee wa kutunga vesi, ogopa moto, chombo mkali, niga boy, au sio? Sina mengi ya kuongea bali nina kitu kimoja tu ambacho nimekileta hapa studio ya WBZ. Okay, kuna video moja ambayo naenda kuitambulisha inaitwa Tamaa ya Utajiri. Hiyo video kwamba inamaanisha kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo mwanadamu anaweza kuvifanya na akaweza kuharibikia katika maisha. Sasa nitaenda kuileta video hii na mtaenda kuitazama. Ina vitu vingi sana ambavyo vya kuchekesha humo ndani, baadhi ya vitu mbalimbali. Sasa hiyo video ya kwamba itakufanya uiangalie siku kucha bila kuchoka na utaweza kufurahia pia. Ni video kali sana, au sio? Basi sina mengi ya kuongea, mtaenda kuiangalia, au sio? Ala.
Hivi baba, kwani mimi sisomi?
Mwanangu, kweli napenda usome, lakini maisha bado magumu. Hebu angalia tangia mama yako afariki hadi leo hii sina uwezo wowote. Unafikiri kwamba hata hiyo shule yenyewe nitakupeleka na nini mwanangu?
Wewe unanipeleka afu wewe unaendelea kutafuta ada.
Ah, ni kweli mwanangu, una akili, ndio nitakupeleka, lakini sasa bado nasubiri kwamba Mungu atujalie tupate angalau hata hela ya kukupelekea shule. Hebu angalia jinsi maisha yalivyokuwa magumu. Ugali wenyewe tunakula na chumvi, mara tuweke pilipili ndo tule, hadi twende tukaokote makopo ndo tupate kula. Hebu cheki maisha yalivyokuwa magumu mwanangu. Unafikiri kwa hilo sijui hata tufanyeje?
Sasa mimi sijui.
Ah, mwanangu, nakuonea huruma sana. Babako ni mwanao, mama yako nilikuwa nampenda sana, lakini sasa ndio hivyo, Mungu amempenda zaidi. Hebu mwanangu, usiku umeingia, tulale, tutaongea kesho.
Sawa.
Sasa mwanangu, kushakucha. Sasa hivi ule mfuko uliweka wapi kwenye store? Twende tukachukue ule mfuko bwana, twende tukaokote makopo tupate kula.
Haya.
Tuinuke mwanangu, maji yenyewe hamna ya kunawa.
Unorthodox.
Ah, safi bwana, niambie.
Safi, mara hujambo?
Sawa. Ya.
Za siku nyingi.
Ah, safi bwana, za kupotea.
Ah, safi.
Ah, naona umepotea kweli yani.
Mimi nipo Sema wewe ndo watu tuonane, wewe unapitika pilika hizi tusionane ndugu yangu.
Ah, maisha baba, ugumu wa maisha.
Niambie bwana.
Ah, we acha.
Hapo mimi nakuona tofauti kabisa siku hizi, yani hii nini sasa?
Ah, hii mwanangu we acha tu, maisha magumu.
Na hii ya nini?
Ah, ndio hivyo tunapata kula, tumeona ngoja kuliko kuiba, tumeona tuokote okote vikopo tupate kula.
Aisee. Yaani
Huo ugumu wa maisha tu tangia mke wangu amekufa, maisha magumu kweli yani.
wewe ni maisha ndio unafanya mokota ya makopo mwende mkapime.
Baba maisha baba yote hayo. Wanasema kuliko kunani bora upate pate hata 200 ili upate kula baba.
Ah, sasa ndio. Kweli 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 maisha sasa ni magumu sana. Ila kwa staili hapo uliofikia kwangu mimi naona sio staili nzuri. Ila mimi nitakupa wazo moja, kama kwa sababu maisha ni magumu, nitakupa wazo moja ili tuondokane na yale ya kuta makopo.
Ehe. Wazo lipi hilo baba?
Kuna jambo moja nitakwambia. Sasa natakiwa tukae wawili ili niweze nikunong'oneze kidogo. Ili
Sawa sawa.
hebu njoo kwa pembeni kidogo.
Sasa wapi hiyo baba? Tuje pembeni.
Hebu acha kwanza.
Sawa sawa.
Subiri kidogo, nakuja.
Mhm.
Sasa kuna jambo moja.
Mm.
Unajua bwana, sasa hivi kweli maisha yamekuwa ni magumu.
Kweli kweli.
Umeona hamna silijua.
Ehe.
Unajua bwana, mimi maisha yangu unajua sisi ninavyoishi, mimi naishi maisha mazuri.
Kweli bwana nakuona.
Sio mabaya sana, ni mazuri, lakini siri aliyofanya mimi nikapata maisha mazuri nitakwambia.
Ehe. Ehe.
Umeona bwana, nitakwambia. Sasa si utakuwa tayari lakini
Mhm. We sema baba, usiwe na tabu.
utakuwa tayari?
Nitakuwa tayari kijana wangu.
Bwana, kuna mganga mmoja bwana.
Acha we.
Mganga huyo bwana anasaidia watu wengi sana. Hata mimi mwenyewe maisha yangu unaona kama vile sema gari mimi nalo nyumbani nimeacha, sema leo ndio natembea kwa mguu. Na ndio maana nakushangaa wewe unabeba kiroba.
Masiala hayo. Mhm.
Sasa kuna mganga bwana, yeye anasaidia wani vijana wengi sana.
Mhm. Mhm.
Sasa wewe kama utakuwa tayari nikupeleke.
Baba, haya maisha nipo tayari kwa sababu mimi mwenyewe sipendi hali kama hii. Napenda utajiri, nione na mimi niwe naendesha gari kama wenzangu.
Basi sala nzuri sana. Sasa sema ule mganga bwana ana masharti yake makubwa sana. Yeye anapendaga.
Ehe.
Yaani ukienda pale cha kwanza kama kupa utajiri.
Mhm. Mhm.
Mimi bwana mimi ni tajiri sawa, umeona. Ila nilifanya tukio fulani hivi ila la siri, ila hata kwambia.
Mhm.
Yaani anataka yani kama ndo kafara, kama utakuwa na mtoto, yani au chochote kile madi ndio yani masharti yake. Sasa sijui kwamba utakuwa utaweza, sijui.
Kwa hiyo sasa unataka kuniambia kwamba hadi kafara inatoleka kwa ajili ya huo utajiri?
Inatoleka utajiri. Sasa staili gani kuna makopo hiyo?
Ah, lakini kwangu sio kitu. Nitaweza hiyo kafara.
Utaweza eh?
Nataka niwe tajiri kama wenzangu, nitaweza.
Sawa sawa. Basi kama upo tayari nadhani tuanze, si utakuwa ungeachana nayo, si tuongozane sasa hivi nikupeleke au tupange siku
Hey. Baba, lini tunaenda leo au? Ah, mimi nahisi kama twende leo hii bwana.
hata leo hii.
Hata leo hii kwa sababu nimechoka na hali hii.
Basi tuende tumpite kijana wetu ili tuongozane basi tumoja kijana
Sasa huyo kijana huyo labda nitamwambia atarudi nyumbani.
Hata ule nyumbani.
Kule haifai kwenda na mtoto.
Basi sawa.
Hey.
Basi wewe mwambie, alafu ikiwezekana tuongozane twende huko.
Mm. Sawa sawa, ngoja nimwambie kijana bwana.
Haya haya.
Mm. Sasa mwanangu mpendwa, nimepata tatizo moja, nataka niende huko nikacheki mgonjwa. Sasa hebu wewe rudi nyumbani, mimi nitakuta mara moja. Eh. Nikuletee zawadi gani mwanangu? Haya, nitakuletea. Sasa kijana, twende bwana.
Ndio. Twende kwa huyo mganga eh?
Kwa sababu da, twende bwana kwa mganga, labda na mimi nitakuwa maisha yangu mazuri kidogo.
Sawa sawa, mimi nakwambia kwa ule pale itakuwa safi. Mimi na uwezo na utajiri na majumba mengi sana. Usinione hivi leo nimeamua tu nitoke kwa staili.
Lakini unavyoangalia na mimi nitakuwa kama wewe.
Ah, wewe nakuuliza hilo.
Ah, basi twende.
Na ndio mimi nimekupa, yaani mimi ni mimi, afu kuna pale mambo atakuwa shikopo.
Ah, sawa sawa bwana, twende.
Haya. Acha na mikopo. Hapa ndo kwa ule mganga nilikwambia.
Sawa sawa.
Tumeshafika.
Mhm.
Swala la kupiga hodi, kukaribisha, utaeleza matatizo yako. Baada hapo utamsikia atakuwa atasemaje.
Mm.
Sawa. Hodi hodi hodi.
Nilijua nimewaona, nimewaona. Karibuni, karibuni wanangu.
Sawa, asante sana.
Karibuni. Karibuni. Karibuni, msiogope, msiogope, msiogope. Karibuni. Karibuni, karibuni, karibuni kwenu, msiogope.
Usiogope, usiogope. Hapo unakalia kichwa cha mtu hapo. Chenyewe ndio chenyewe, kitu chenyewe. Kichwa cha mtu hicho kimoja unakalia. Wewe umekalia vichwa vya watu vitatu.
Ah, usiogope. Usiogope.
Usiogope. Hapo umekalia maiti za watu nyingi sana. Ndio manake watu walioshindwa masharti zipo maiti zao zipo hapo. Vichwa usiogope.
Sasa mzee Prado, sisi bado tumekuja na rafiki yangu hapa, huyu ana matatizo yake fulani. Amesema nimtafutie mganga ambao atamsaidia, ndio nimeamua nije kwako ili umsikize shida zake na umsaidie. Ndio nimekuja kwa nimemleta rafiki yangu hapa.
Nimerithishwa na baba yangu mzazi mpaka sasa hivi naendelea. Vichwa vya ehe, kijana, matatizo yako yanaendeleaje? Njoo ongea. Usiogope. Au huo mkono wa mtu ndio maiti.
Mi mganga nilikuwa nataka utajiri.
Utajiri, utajiri upi?
Ndio, nilikuwa nataka na mimi niwe tajiri, niwe na magari, majumba.
Majumba kifahari pamoja na magari. Hamna shida. Tatizo hamna. Ongea tu akusikie mjomba.
Ndo iko tu. Ndo iko tu mganga. Iko tu tajiri basi.
Sasa masharti ya nchi. Mtoto naye?
Naye mmoja mtoto.
Mtoto anaitwa nani?
Anaitwa Chokovesa.
Ndio huyo hapa huyo.
Mganga.
Sawa sawa, utajiri. Utajiri umepata, umepata, wamepata, wamepata. Vijana waondoki kwenye hali ya umaskini. Umepata, umepata, umepata. Nisubirie dakika mbili. Umeona? Fanya kidole chako mpaka mwisho. Choma. Mpaka mwisho. Hapa mtoto huyu. Uenda kwa mtoto. Sasa. Ukifika hili baba, ulichemshe asubuhi, mchana na jioni. Ukikosea masharti, kitachokuota utaota wewe mwenyewe. Ukikosea masharti, utachokiota utaota mwenyewe.
Sawa mganga. Sawa mganga.
Sawa mganga. Sawa mganga. Sawa mganga. Mganga akakubali, eh?
Nikishachoma nifanyaje? Nikishachoma nifanyaje?
Ukishachoma otea, jifunike shuka. Sema utajiri nimepata. Uende sehemu fulani, ukishaenda utaikuta nyumba yako nzuri. Nyumba yako umenunuliwa pamoja na pikipiki safi.
Sawa mganga.
Wewe utakabidhiwa. Uchemshe maji.
Sawa sawa.
We baada ya wiki moja kunywa maji asubuhi, jioni. Ukikosea masharti kitachotokea usisahau pilipili.
Sawa mganga. Sawa mganga.
Changanyia. Ila mtoto utaona mwenyewe anabadilika.
Sawa sawa mganga.
Anabadilika. Mnaruhusiwa kwenda. Mnaruhusiwa kwenda. Vichwa vingine vinakuja, vichwa hivyo, vichwa.
Sawa sawa mganga.
Vichwa hivyo. Vichwa.
Hodi.
Baba, nasikia njaa.
Ah, mwanangu nasikia njaa.
Ndio.
Ah, pole sana. Nimechelewa bwana, nimejikwaa huko nikaumia. Nikaona ngoja nitafute dawa nije nijikande kande mguu. Ah. Sufuria hivi iko wapi kwanza?
Kwa kule.
Ah. Ah. Maisha haya bwana. Maisha mabovu sana haya. Sasa mwanangu nasikia njaa.
Hebu chukua kwanza andazi utafune tafune kwanza. Baadaye tupike ugali wetu. Ah. Nakunywa dawa hii nipate nyumba mtaa Msakuzi au Malamba Mawili.
Time is over. Ya mwenyewe mbona aje sasa?
Aya. Kweli bwana mganga kama alivyoongea. Da. Hodi bwana.
Ah, karibu.
Asante bwana.
Vipi?
Safi.
Ah, sasa. Karibu bwana.
Ah, asante bwana.
Okay, utasikia.
Hey.
Nilielekeza kuna mtu atakuja hapa.
Ndo mimi bwana.
Na ndio.
Hey.
Basi tu nikakuelekeza nyumba ambayo niliambiwa nikuelekeze nyumba.
Sawa sawa.
Ambayo itakuwa ni ya kwako. Umeona? Sasa kuanzia kwenye ule ukuta pale. Ule ukuta pale kuja moja kwa moja. Kuanzia mlango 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 mlango. Ah, twende nitakuelekeza, twende. Twende pitia. Funguo zipo hapa, funguo kibao tu. Nitakupa utatumia. Okay. Umeona hii? Jinsi ilivyokuwa mandhari kubwa. Nyumba kubwa kama hii.
Panapendeza sana.
Sijui mjengo umenunua, sijui. Maana nimeelekeza tu kwa maana jinsi unavyoonekana sidhani kama unaweza kuwa na mjengo kama huu.
Ah! Ni kweli Mungu wa ajabu bwana.
Mungu ajabu.
Mungu wa ajabu bwana. Sikutegemea hata mimi kama ningepata mjengo kama huu.
Kweli bwana.
Mungu wa ajabu.
Kweli upo vizuri sana, upo vizuri sana.
Ndio maana akasema bwana kila kitu kinaenda ngazi na ngazi.
Ngazi na ngazi. Basi kuanzia leo utakuwa unaishi hapa.
Ah.
Funguo nini hizi hapa nini utakuwa unatumia sasa.
Ah. Ah. Kumbe nimesahau kuchemsha dawa. Aya we. Sasa zile dawa sijui niende nikachemshe saa ngapi, sijui muda ushaenda.
Oh la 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 la, tamaa ya utajiri, ya utajiri.
Ona sasa uchumi umekuvamia, unapaa kukimbilia, unabaki unalia, ukitazama malikia mbele wanakulilia. Kwanza hukufikiri kama moja hii na mbili, sasa umeona, sasa umejua, sasa tamaa, tamaa ya utajiri. Ona sasa ulichokipata, ona ulikokiona.
Na mizimu kila kona, cheki inavyokutokea mpaka unajuta, huna pa kukimbilia. Ona we.